Hii chukua punje za mahindi, punje za mtama, punje za uwele, punje za ufuta. Mtama chukua mweupe na mwekundu, sawa. Chukua nazi, nazi, hivyo vitu na mchele kidogo kidogo sana mchele na chumvi ya mawe, changanya, sawa. Tia kwenye sahani nyeupe ikae vizuri kabisa. Chukua ile nazi, weka katikati ya ile sahani haijapasuliwa, washa udi hapo.
Nazi ambayo haijapasuliwa sasa.
Ukishawasha udi hapo, isome hii mara 712, ile nazi itapasuka yenyewe pale ilipokaa mara 700.
12.
Wakati huo udi umewasha na ile imekaa pale, nazi itapasuka yenyewe pale ilipokaa. Utapitiwa na usingizi, atakujia kiumbe. Huyo kiumbe kutoka hapo atakuwa na wewe swahiba mpaka kufa.
Ala.
Hizo hizo hizo, chukua hivyo vitu hivyo, hizo nafaka chukua, washa moto. Ukishawasha moto, muda wa adhana ya adhuhuri, muda wa adhana ya adhuhuri, lakini utaongezea na pilipili kichaa, sawa eh? Utaongezea na pilipili kichaa ile, utaitwanga twanga, utaisaga ile kavu, utachanganya, sawa eh? Soma mara 1000, kila mara 100 unatia nia yako unayoitaka. Mfano una kesi, sawa, naichoma kesi mara 100 unachoma, nachoma mara 100, nachoma kesi. Ila hii mtu ukienda ukaifanya kwa ubaya, huo ubaya unakupiga we mwenyewe,
Okay.
sawa eh? Sisi hatuna majeshi, hatuna watu wa kutulinda zaidi ya polisi hawa. Lakini sasa umebaki umeba huko kwako huko Kimazichana huko umebananishwa naye atakuokoa mm? Tihani. Sisi kinga yetu ni hivi vitu.
Okay.
Watu wanyonge kama mimi wako wengi ambao wakidhulumiwa hawana pa kwenda. Sasa tunageana haya, tukidhulumiwa tunamkimbilia Mungu kwa hizi njia. We si mnyonge bwana kama mimi huna we si mtu wa wapi wala wapi.
Sio mtu wa system.
Ukifanyiwa maskini ya Mungu unapata mtihani mwereka.
Naam, naam.
Haya sisi ndiyo mambo yetu, tunakushtakia kwa Mungu namna hiyo, tunamaliza mambo yetu.